Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Julai 29, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani kesho Jumamosi Julai 30 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuumana na Somalia katika mchezo wa mkondo wa pili wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN. Kikosi cha Stars chini ya kocha Kim Poulsen kinachoendelea na mazoezi kwenye uwanja wa JMK Park wataingia kwenye mchezo huo wa pili wakiwa na faida ya ushindi ya goli 1-0 waliopata katika mchezo wa mkondo wa kwanza iliyopigwa wiki iliyopita katika uwanja huo huo wa Mkapa, goli lililofungwa na Abdul Suleiman Sopu. Kwingineko, bodi ya ligi Tanzania TPLB na shirikisho la soka nchini TFF watakutana leo kwenye kikao cha majadiliano ya taratibu mpya za ligi kuu kuelekea msimu ujao wa mashindano wa mwaka 2022 na 23 baada ya mchakato wa kupokea maoni ya wadau wa soka kupokelewa. Ajenda kuu ya mkutano huo ni ile inayohusu kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kuruhusiwa kuwa zaidi ya 8 kucheza uwanjani katika mchezo mmoja, kwani baadhi ya vilabu vimepeleka maoni ya kudai kuwa ni ngumu kuwasajili wachezaji 12 wa kigeni halafu kuwatumia wachezaji 8 tu kwenye mchezo mmoja, wakati wao wanawasajili kwa bei ghali na wanawagharamia malipo ya leseni, vibali vyao vya kazi, kuwapatia makazi na mishahara minono, hivyo inabidi watumike ipasavyo. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali la jana lililouliza mara ya mwisho timu ya Serie A kutoa taji la klabu bingwa Ulaya ilikuwa timu gani na mwaka gani? Najibu ni Internazionale Milan ndio timu ya mwisho ya Serie A kutoa taji la klabu bingwa Ulaya mwaka 2010. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja nchi moja ya Afrika Mashariki iliyowahi kutwaa kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya England EPL, mchezo wa ngao ya jamii utakaokutanisha mabingwa wa ligi kuu ya England msimu uliopita Manchester City dhidi ya mabingwa wa kombe la FA Liverpool utapigwa kesho Jumamosi Julai 30 majira ya saa 1 usiku katika dimba la King Power jijini Leicester. Mchezo huo wa ngao ya jamii ndio ishara ya ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu ya England EPL unaotarajiwa kuanza rasmi Ijumaa ya Agosti 5, ambapo siku hiyo utapigwa mchezo mmoja ambapo Arsenal the Gunners watakata utepe wakiwa ugenini dhidi ya Crystal Palace, mchezo utakaopigwa majira ya saa 4 kamili usiku. Na mlinzi wa kati wa Ufaransa Jules Kounde kutoka klabu ya Sevilla aliyekuwa akiwaniwa vikali na klabu ya Chelsea kabla kujitoa dakika za mwisho, amefanikiwa kufanya vipimo vya afya na kukamilisha usajili wake wa kujiunga na FC Barcelona ya Uhispania kwa mkataba wa miaka 5 kwa ada ya uhamisho ya euro milioni 50 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi za Tanzania bilioni 118 na milioni 936. Kounde alijiunga na Sevilla mwaka 2019 akitokea Borax ya nchini Ufaransa na tayari amechezea Sevilla michezo 133 na kufanikiwa kushinda taji la UEFA Europa League kwenye msimu wake wa kwanza na klabu hiyo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea mchezo wa marudiano Taifa Stars dhidi ya Somalia.
Taifa Stars dhidi ya Somalia, mchezo uliopita Stars ilishinda bao 1-0 la Abdul Salman Sopu, lakini Jumamosi ya Julai 30 watakuwa na mchezo wa marudiano kwenye dimba Benjamin William Mkapa dhidi ya Somalia kuwania kufuzu CHAN. Changamoto kubwa ambayo Stars walikutana nayo ni defense bora ya Somalia ambayo ilijilinda sana na kuwanyima nafasi ya kufunga kirahisi. Kwa hiyo this time mwalimu ana changamoto hiyo. Naona amemuongeza kwenye kikosi Daniel Yanga kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu pamoja na kina Atlantis Sadio na George Mpole, lakini nadhani kutumia watu pembeni wa kina Sop pamoja na kufunga kwa umbali mrefu inaweza kawa option nzuri ya kufungua defense ya Somalia.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @Dulakiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.